Karibu. Mwijaku ameweza kumwaga sana machozi katika moja ya clip ambayo iliweza kumuonyesha akiwa huko Saudi Arabia mjini Makkah. Alikuwa huko kwa ajili ya kuweza kufanya ibada ya hija, na hii ni clip ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, akionekana Mwijaku akimlilia Mungu wake baada ya kuweza kutubu makosa yote ambayo aliweza kuyafanya na kuweza kumwomba Mungu msamaha baada ya kuweza kuonekana katika hii clip akiwa analia kweli kweli. Mwijaku anamwaga machozi haswa kuweza kuambatana na waumini wengine wa Kiislamu huko Makkah kwa ajili ya kuweza kuhudhuria ibada ya hija, na hii inakuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa DC Mwijaku kuelekea huko Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, na aliweza kufika paka eneo husika kabisa la kwenda kushika Kaaba. Hii hapo aliweza kuonekana hapo akipambana kuweza kuomba dua, dua ambazo Mwijaku aliweza kuziomba ni nyingi sana. Aliomba dua za kwake mwenyewe pia na kuweza kuiombea nchi ya Tanzania. Hii ambayo imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha DC Mwijaku huyu chawa wa Insta kuweza kuachana na uchawa na hatimaye kuweza kuelekea huko Saudi Arabia kwenda kufanya ibada, kuweza kumrudia Mungu wake, kuweza kuungana na waumini wote. Na hii inakuja baada tu ya kuelekea kwa sikukuu ya Eid al-Fitr ambazo zimebaki kama siku 3-4 hivi waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kusherehekea kwa pamoja siku ya Eid al-Fitr baada ya kuweza kumaliza salama mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyomuona hapa Mwijaku, chozi lilimtoka kweli kweli. Alikuwa yuko serious kabisa kuweza kumwomba Mungu na kuweza kufanya ibada, kuweza kumlilia Mungu wake na kuweza kuachana na uchawa wote ambao alikuwa akiufanya huko katika mitandao ya kijamii. Mae kwa sasa yuko huko Saudi Arabia kwa ajili ya ibada kubwa ambayo ameendelea kuitekeleza Bwana DC Mwijaku. Huko ameonekana akiwa na waumini mbalimbali kama unavyoona hapo wakiungana kwa pamoja kabisa kuweza kufanya ibada huko Saudi Arabia katika mji wa Makkah na huko Madina. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza hatimaye katika moja ya clip ambayo imeweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha DC Mwijaku akiwa huko Makkah, na alionekana akiwa analia kwelikweli, yani anamwaga machozi sana kuweza kutubu, kuweza kumwomba Mungu makosa ambayo ameweza kuyafanya, Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe kwa hichi kipindi pia cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuelekea katika sikukuu ya Eid al-Fitr ambayo inatarajia kuweza kusherekewa siku za hivi karibuni, na hii ni baada tu ya waumini wote wa Kiislamu kuweza kumaliza salama mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu za kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.